Ulikuwa Afrika, ulikuwa katika makambi, ulikuwa katika maisha ya shida, unamlilia Mungu. Mungu anakusikia, anakutosha nchi ambayo ulikuwa katika shida, anakutoa katika nchi hizi. Manunguniko hauachi, manunguniko hauachi. Kazi unaenda unanungunikaka tu, nasema Afrika haukutumikaka.
Uko mwema tena.
Basi acha tuone Roho wa Bwana tatuongoza namna gani. Tuko sijui kama nitakuwa kwa mafupi wala kwa marefu. Acha tuone vile Roho wa Bwana ataweza kutuongoza. Amena. Basi bila kukawia, nitashukuru Mungu kwa ulinzi ambao anaendelea kutulinda sote kama kanisa na kuweza tena kutupatia neema kuweza kusanyika tena siku ya leo. Kweli kushukuru ni kitu cha maana katika maisha ya Mkristo, na katika hali ya kushukuru Mungu inatufaa tena Mungu atutendee zaidi. Amena, amena. Basi nashukuru baraza lote kwa kuweza kunipatia nafasi tena hii kuweza kunichagua ili niweze kuleta neno la Mungu. Acha mara moja tuingie katika neno la Mungu. Fungue katika kitabu cha Hesabu. Fungue katika kitabu cha Hesabu 21.
Hesabu katika Agano la Kale 21, tutaanza kwa mstari wake wa 4 hadi mstari wake wa 9. Acha nisome katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma Hesabu 21, tuanze kwa mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya Bahari Nyekundu ili kuzunguka nchi ya Edomu, na roho za watu zilitiwa mashaka sana kwa sababu ya njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, kwa nini mumetuleta sisi toka Misri ili tufe katika jangwani? Maana hapana mkate na hapana maji, na nafsi yetu inachukia chakula hiki bure. Na Bwana alituma nyoka za moto kati ya watu, wakauma watu wengi katika Israeli wakakufa. Watu wakakuja kwa Musa wakasema, tumekosa kwa sababu tumemnung'unikia Bwana, na wewe omba kwa Bwana aondoshe nyoka hawa kati yetu. Musa akaombea watu. Bwana akamwambia Musa, ujifanyie nyoka ya moto na kumweka juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa wakati anapomwona ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akamweka juu ya mti, na ilikuwa nyoka akiuma mtu yeyote wakati alipoangalia nyoka ya shaba akaishi. Amen. Hii ni Kiswahili ya Kongo kwa nguvu. Amen. Ni Kiswahili cha Kongo, cha Kongo. Kuleta Biblia yangu ya Tanzania. Bwana asifiwe. Hii ni historia iko ndefu sana, lakini hacha tuone kichwa cha neno siku ya leo: kunung'unikia Mungu kuliko kumshukuru. Amena. Kumunungunikia Mungu kuliko kumshukuru. Nikikumbuka kila wakati Baba Ariel Christia hapa anakuwa anasema kwamba mtu mwenye anaweza kuanza mwezi wa kwanza hadi Disemba akose kuwa na neno la kumshukuru Mungu ni engano. Sisi sote lazima tuwe na maneno ambayo hatuwezi kukosa maneno ya kuweza kumshukuru Mungu. Na katika hali ya kumshukuru Mungu inaweza kutufanya Mungu aweze zaidi kututendea zaidi ya yale ametutendea. Na kama unakuwa mtu wa kushukuru Mungu, mnashukuru mtu aliyekufanyia hata kitu kidogo, inamsukuma hata tena aweze kukutendea tena. Lakini ukikuwa mtu ambaye hauwezi kushukuru Mungu, wala mtu amekutendea unashindwa kumshukuru, utakuwa unamvunja moyo, hawezi kumsukuma tena, au na ile moyo hawezi kutendea tena. Lakini kama sisi Wakristo lazima tuwe watu wa kushukuru Mungu. Amena. Watu wengi Mungu amewatendea mambo makubwa, lakini hawana nafasi ya kufungua kinywa kuambia Mungu asante. Tunaonekana kwamba mbele za macho tunaona kama yale Mungu ametutendea, tunaona kama haifai kitu. Lakini Mkristo wa kweli anapaswa kuwa mtu wa kushukuru. Amen. Kuliko kumshukuru Mungu, tunamnung'unikia Mungu. Kuliko kushukuru Mungu, tunamnung'unikia Mungu. Na Mungu haiko tate yako, Mungu haiko mwenzako. Hali yote ifike, mabaya, mazuri, Biblia inatuambia ni lazima tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Iwe shida, jaribu nafikia, lazima tumshukuru Mungu. Ayubu alipopata habari kwamba mifugo yake yote imeteketea, Ayubu alipopata ujumbe kwamba watoto wake wote wamekufa, lakini hakuweza kumnung'unikia Mungu. Ayubu alitambua kwamba mali amepata amepewa na Mungu, na watoto amekuwa nao wamepewa na Mungu. Na kitu moja Ayubu alisema kwamba kuliko kumnung'unikia Mungu, alisema kwamba Mungu alimpatia na Mungu ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini Ayubu hakupata nafasi ya kuweza kumnung'unikia kwa sababu alitambua kwamba jaribu linaweza kufika, lakini ni lazima tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Amen. Hapa ninajua kwamba tunaishi nchi ya Marekani, na ninajua kwamba kuna watu, baadhi ya watu niliweza kushare nao vitu fulani fulani hapa. Kuna image moja nilitumana Papa Christian kata watumishi, kuna ilionyesha image kwamba, na nimeongea na Papa Christian kama ashawahi kufika pale. Kuna image moja niliona kwamba walitumia kusema kwamba watoto wako wanasoma ni endelea ya Kongo, wanasoma na kuangalia masomo vile ilivyo, hata mvua ikinyesha wale watoto mvua inaweza iko hatari sana. Lakini sisi tumepata, sisi tukisema kama sisi tuna chochote tumepatia Mungu, ni rehema yake imetufanya tufike katika hapo. Watoto wetu wanafika wanasoma katika hali ya nzuri, wanaenda shule, wanakula chakula bure, wanachunga vizuri, lakini tunaendelea kumnung'unikia Mungu. Wale watoto wako walikuwa wanaishi Kongo, mwa hiyo maisha ya vile, ungesema nini? Kuna watu wanateseka huko, kuna watu walitamani nao wakuje watoke katika nchi hiyo wafike mahali tulipo, lakini hawakupata nafasi. Lakini wewe Mungu amekujalia neema, umeenda kutoka Kongo, umeenda makambini, Mungu amekulinda, amekuchunga na amekupatia nafasi tena, umekuja katika nchi hii ambao unalala, ambao unaishi, unapata pesa, lakini kunungunika, hawache kunungunika. Kuliko kumshukuru Mungu, kunungunika, unaendelea kunungunikia. Bwana tuhurumie sana. Neno la Mungu linatuambia hapo, tunasoma katika kitabu cha Isaya. Hii ni habari za wana wa Israeli. Kila mtu anajua historia ya wana wa Israeli waliishi katika Misri katika utumwa. Unajua kuko tofauti na fikiria ya ukimbizi na utumwa. Ukimbizi nafikiri alikuwa ni refugee, lakini maisha ya utumwa kama vile watu wazungu wanatoka wanaenda Afrika, wananunua watu wanawaleta hapo kuja katika utumwa. Katika utumwa wanakutumikishaka katika hali moya sijui. Na wana wa Israeli waliishi Misri katika utumwa, na waliishi katika maisha ya kuanza kutengeneza masafari na kuanza kutumikia Farao. Ilikuwa maisha magumu sana. Walikuwa wakipigwa, wanatumika kazi, wanapigwa. Unafanya kazi, ukitaka kulegea usimame, unapigwa kiboko. Fanya kazi, maisha ya utumwa. Lakini wana wa Israeli walipoishi katika utumwa, Farao akaamua kutosha amri kusema kwamba waue watoto wote wa wana wa Israeli wanaume wa miaka 2. Amena, wawaue. Na hapo ndio utapata historia vile Musa jinsi alikomaa katika nyumba ya Farao, vile mama yake alienda kumficha katika kichaka, sijui alimtengenezea kitu kama vile kitunga, akamficha, na vile ule mtoto wa Farao alikwenda kuoga katika bahari, na vile alipatikana, vile akakomalia katika nyumba ya Farao. Lakini Biblia inatuambia kwamba wakati wana wa Israeli waliishi katika utumwa katika Misri, waliishi maisha ya mateso na walikuwa wakimlilia Mungu kama vile mimi na wewe tulikuwa tukimlilia Mungu tungaliki Afrika. Kama mimi na wewe tulikuwa tukimlilia Mungu tu katika makambini. Kama mimi na wewe vile tulililia Mungu kwa kwenda kutafuta visa kwa embassy. Tulimwomba Mungu, Mungu atukumbuke. Na wana wa Israeli walimlilia Mungu, Mungu aweze kuwakumbuka. Na Mungu akasikia kilio chao. Mungu akamwita Musa, akamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimeona mateso yao katika Misri. Na Mungu akamtumia Musa kwenda kwa Farao kuambia Farao aachilie wana wa Israeli watoke Misri. Lakini Farao alitia moyo mgumu, na ndiposa akapata mapigo, alipata pigo 10, maji zilizokuwa maji kuwa damu, akaleta mainzi, akaleta machura, mapigo 10 alipiga Farao. Baadaye mwisho, wakati Farao aliwaacha, ni wakati Mungu alileta kupiga wana waume wa wana wa Israeli, na mtoto wa Farao naye alifariki, na ndipo akaachilia wana wa Israeli wapate kutoka Misri. Na katika kutoka katika Misri, wana wa Israeli walianza safari ya kutoka Misri. Biblia inatuambia safari yao ilikuwa ndefu, walifanya miaka 40 katika safari ili waweze kufika katika nchi ya ahadi Mungu aliweza kuahidi. Biblia inatuambia kwamba katika safari yao miguu yao haikuweza kuvimba, mavazi yao haikuweza kuchakaa, lakini Mungu alikuwa akiwalisha mana. Walikuwa wakiamka tu asubuhi, wanakutana tayari chakula imeanguka, wanalokota chakula wanakula. Lakini wana wa Israeli hawakuona yale yote Mungu ameweza kuwatendea. Walikuwa katika mateso, katika shida, walimulilia Mungu. Hapa kitabu cha Hesabu tunasoma, Biblia inatuambia kwamba amena. Biblia inatuambia kwamba wana wa Israeli wakasafiri kati ya mlima wa Hori, wakapita katika njia ya kwenda katika bahari ya Shamu ili waweze kuzunguka nchi ya Edomu. Na Biblia inatuambia kwamba safari ilikuwa ndefu, wakafadhaika moyo, wakanungunika kwa sababu ya safari kuwa ndefu sana. Unajua, kuna vitu vingine katika maisha tutaka kuvipata havikuja rahisi. Kuna vitu ambavyo lazima upitie. Leo ni nchi za wazungu tunaziona vile zilivyo leo, ziko nzuri, zinapendeza. Ili wafike nao walipitia mateso na taabu, walipigana mavita ili wafike leo penye wako. Hakuna vitu ambavyo vinakuja vizuri bila kupitia mateso wala kupitia shida. Lakini Mungu alikuwa akiwaita wana wa Israeli, alikuwa pamoja nao anawaongoza, lakini waliendelea kunung'unikia Mungu. Biblia inatuambia kwamba wakati wana wa Israeli waliendelea waliweza kumnung'unikia Musa na Mungu, kumwambia kwamba umetuleta katika jangwa hapa, chakula ambacho tumekula Kukosa kumshukuru Mungu. Ulililia Mungu akupe mume, ulifunga maombi, uliomba Mungu akupe mume. Mungu anakupatia mume, na ule mume tena umheshimu. Ule mume unamwona kama afai, ule mume unamwona mbele yako si kitu tena, na wewe mwenyewe ulimuomba Mungu akupatie mume, anakuletea mume, manunguniko naanza, kwa nini unampatia mume huyu? Jua kwamba sisi wenyewe tumejifungia baraka zetu kwa sababu ya manunguniko. Sisi wenyewe tunafunga baraka zetu kwa sababu ya kunungunika. Hata mimi nilikuwa mmoja wa watu kunungunika, lakini wakati nilitambua kusoma neno na kulitafakari, nikaona kwamba katika hali ya manunguniko inazuia baraka za Mungu, inazuia yale Mungu anataka kututendea. Mungu anakataa kututendea kwa sababu ya kumnungunikia Mungu. Ulimulilia kumbe mume, ule mume tena afai mbele yako. Mnaishi katika nchi za Ulaya, unamwona tena afai, hata chakula huwezi kumfanyia chakula. Kitabu cha na wanawake wanasema mtakosa mbingu mkicheza, mtakosa mbingu. Tunakuja nchi za Ulaya, tunadanganyika na nchi za Ulaya, tunafuata katiba za nchi za Ulaya, lakini jua kwamba zitatufanya tuingie katika moto wa jehanamu. Kitabu cha Waefeso anasema jua kwa sababu mke umtii mume wako kama vile kanisa inatii Kristo. Mume ni kichwa cha mkeo kama vile Kristo ni kichwa cha kanisa. Lakini kunungunika, unanungunika wewe mwenyewe, unajifungia baraka zako. Unajua yale Mungu angetaka kutendea hata kutendea kwa sababu unaendelea kunungunika. Mungu apendezwi na mtu wa kunungunika kuliko kumshukuru wewe unaenda kunungunika. Biblia inatuambia kwamba wana wa Israeli walipoanza kunungunikia Mungu na Musa, kwa sababu gani umetutosha katika Misri na kutuleta katika jangwa hapa, tuje kufia hapa jangwa? Eti katika Misri kulikosa makaburi? Lakini walisahau mateso walikuwa nayo kule katika Misri, na wakamlilia Mungu, Mungu aweze kuwakomboa. Walimlilia Mungu, Mungu aweze kuwaokoa. Mungu naye anasikia maombi, anawaokoa, lakini waliendelea kumnungunikia. Biblia inatuambia kwamba kwa sababu ya kumnungunikia Mungu na Musa, Mungu akatuma nyoka. Kuna mapigo tunapiwa katika maisha yetu ni kwa sababu ya manunguniko. Kuna mambo tunayapitia magumu katika maisha kwa sababu tunamnungunikia Mungu, tunataka kushukuru, tunafikiria kumnungunikia Mungu. Mungu si mwenzako, Mungu si tate yako, Mungu si warika yako, lakini unaendelea kumnungunikia Mungu. Wewe peke mwenye ulimuomba Mungu na Mungu anakukumbuka, unaendelea kumnungunikia. Biblia inatuambia kwa wana wa Israeli Mungu akatuma nyoka, akatuma nyoka za moto na zikaanza kuwaua wana wa Israeli. Jua kwamba Mungu anaweza kuahidi kitu fulani, ni kwa sababu ya manunguniko na ile ahadi hautaiona. Mungu aliahidi wana wa Israeli kuwapatia mji wa Kanaani. Kuna watu ambao wana wa Israeli hawakufika Kanaani, walishia njiani wakafa. Kama Biblia inatuambia kwamba wana wa Israeli kutoka Misri wakati walianza safari, kwa sababu kunungunikia Mungu, Mungu alituma nyoka, na zile nyoka zilikuwa zikiwauma wana wa Israeli wote walikuwa wamekufa, walikuwa wakikufa kwa sababu ya kunungunikia Mungu. Ile ahadi Mungu aliwapatia hawakuona, kuna wengine hawakuiona, lakini walitambua kwamba wamekosa, wamefanya dhambi kwa kuweza kumnungunikia Mungu. Wakaambia Musa, tumefanya dhambi kwa sababu tumeweza kumnungunikia Mungu. Wana wa Israeli wakaambia Musa, Na kuwaua na kuwateketeza. Kwa sababu ya manung'uniko ilimfanya wana wa Israeli wasiweze kuona yale Mungu aliweza kuwaahidi. Kuna vitu ambazo Mungu alikuahidi kwa sababu unakuja katika nchi ya Marekani, unaishi nchi za Ulaya. Kuna vitu Mungu alikuahidi lakini hauvioni kwa sababu manung'uniko kila siku. Manung'uniko kila siku hauachi. Huko jinsi ulivyo hautosheki na kunung'unika. Biblia inasema kila siku leo tunatembelea magari. Kuna baadhi ya watu hata Kongo hata baskeli hawangenunuaka. Hata kinga hawangenunuaka. Lakini leo Mungu anatufungulia milango, tunafika katika nchi hizi, tunatembelea magari, tunakuwa na makazi, manguo tunabadilisha. Kuna watu waliishi Kongo hata kiatu kwanza Disemba, Januari mpaka Disemba, kiatu moja tu. Lakini tuko katika nchi hii tunabadilisha viatu vile tunataka. Lakini kunung'unikia Mungu kila siku, na nchi naye, na nchi naye, surudie kwenu, surudie kwenu, na nchi hii kila siku, na nchi kila siku inatutosha, nchi inatuchokesha, makazi, surudie kwenu, na utarudia kwenu hauna kitu. Utarudia kwa nini? Si ni mateso tu. Wewe shukuru Mungu alikutosha, alikutosha ukafika hapa. Kuwa na kushukuru Mungu. Ila unapata shukuru Mungu. Ila Mungu anakupatia unashukuru. Afrika haupata na kazi. Lakini leo unakosa Mungu anakutulia watu wa Afrika. Ulikuwa Kongo, unaangalia na ndugu yako watakula nini? Hauna kitu cha kumpatia. Lakini leo kupiga telefoni unakuwa na kitu cha kumpatia. Unashindwa kumshukuru Mungu. Kuna mtu mmoja aliwahi kumwambia ndugu yake, akamwambia sema, maisha yako kwanza nataka kurudia Afrika. Kuna ndio akamwambia utarudia kufanya nini? Wewe unatusaidia, utarudia kufanya nini? Bakia huko huko, bakia huko huko. Kuna watu wengine wanaelewa, lakini wewe Mungu anakusaidia na kutosha, lakini unaendelea kumnung'unikia. Na katika hali ya kumnung'unikia Mungu huko anafunga baraka zako. Hautaona mkono wa Mungu kwa sababu unaendelea kumnung'unikia Mungu. Mungu atuhurumie sana. Kumbuka wakati Musa na Aroni walitumana wale wapelelezi 12 waende katika kupeleleza mji wa Kanaani. Lakini kuna watu wengine Mungu alikuwa anawaahidi, lakini unamnung'unika juu ya safari ndefu, unaendelea kunung'unika. Musa na Aroni wakati kisha kuvuka bahari ya Shamu, watu wakaona yale yote Mungu amewatendea, yale miujiza yote Mungu amewatendea, wakawa wanaona, wanavuka, wanawatumana waende kupeleleza mji wa Kanaani. Wanatumana watu 12. Wakati wanaenda kupeleleza, wanapeleka katika mji, wanaona mji wa Kanaani, wanaona watu wako mule ni wa tafe wanaume wa jabari, make watu wanajifua kabambi kabisa. Wana wa Israeli wakarudi wakasema, Musa, umetutosha Misri kuja kufia kwa watoto wetu katika mji huu. Wana wa Israeli walikuwa wanaona kama hawawezi kupigana na wale watu wa Kanaani, kwa sababu walikuwa watu wa nguvu sana, walikuwa watu warefu, ukiwaona kabisa maana ni vishea. Biblia inatuambia kwamba wana wa Israeli wakisimama mbele yao wanaonekana kama ni sijui ni kama ni tunasema ni watu mmoja sijui hawawezi. Lakini kama Mungu akikuahidi kitu, haijalishi wale watu waliwashea, lakini kama Mungu akikuahidi, Mungu mwenyewe atakupigania. Mungu mwenyewe atafanya njia mahali kwa njia. Mungu aliwaahidi nchi hiyo, lakini Mungu mwenyewe aliwapigania. Lakini wao wapelelezi wakati walienda kule, walirudia na ingine swali ya kunung'unikia Mungu. Kunung'unia kwamba tunatoka tena Misri tukuje kufia watoto wetu hapa. Hawa watu sisi hatuwezi kupigana pamoja nao. Hatuwezi. Kuna mtu alikuwa kwa ujasiri Kalebu, ambaye alikuwa na ujasiri, alitambua kama Mungu aliwaahidi na lazima Mungu atawapigania na wataingia katika mji wa Kanaani. Kuna watu wana wa Israeli walikufa, waliishia njiani, hawakuona ahadi ya Mungu. Inafika na wewe katika maisha hautaona ahadi za Mungu, yale Mungu alikuahidi, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza ni manung'uniko. Ninaona watu watoto, sio tunapigia kwa watoto sana moyo.
Apatie watoto. Mungu anafunga tumbo. Ipate story ya Ana. Ana alilalamika, aliomba kwa Mungu ampatie mtoto, kutafuta mtoto, lakini Mungu anakubariki na watoto. Manake nao mtoto unasumbuaka, na kuna wengine wanaambia sana, nao mtoto kwanza anafanana baba yake, iko na kichwa cha baba yake. Kwa hiyo kichwa na mtoto wewe, manunguniko juu ya manunguniko. Mungu leo anakutazama na kuangalia, uko unafunga baraka zako kwa sababu unaendelea kunungunika. Uliomba Mungu apatie mtoto, leo anakubariki mtoto, anafungua tumbo yako, lakini nao wale watoto ndio kuwanungunikia, na hao watoto sote tulikuwa hivyo, lakini tumeamua kujifunza tubadilike na kuchange. Ni kitu cha maana katika maisha. Na mimi nilikuwa mtu wa kulaumu kila wakati na manunguniko, lakini wakati nikiwa kugundua hapo kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kutuahidi hatuvioni kwa sababu tunamnungunikia Mungu na Mungu anafunga baraka zetu. Katika hali ya kumnungunikia Mungu, Mungu hawezi kusikia maombi yako. Katika hali ya kumnungunikia Mungu, Mungu hawezi kusikia maombi yako, hata uombe, hata ufunge, kama ni wewe mtu wa kunung'unika, Mungu hawezi kukusaidia kama angeweza kukusaidia. Kuwa mtu wa kushukuru tu kwa jambo lote, iwe shida, iwe matatizo. Shimama kama vile Ayubu aliweza kushimama. Hata kama tabu inakuja katika maisha, wewe shimama tu. Tunapitia mambo makubwa sana katika maisha, lakini kwa sababu tunatambua kwamba yale yote ni mapito. Biblia inatuambia kwamba baada ya jaribu, kushinda majaribu, kuna taji ambayo Mungu anatuandalia. Baada ya majaribu, kama unashinda majaribu, kama ustadi ni majaribu, namna gani utafika taji? Jaribu kidogo nakuya unamnungunikia Mungu. Jaribu kidogo nakuya unamwanza unatukana Mungu. Kama ingekuwa Ayubu alitukana, mwanamke mke alimwambia mtukane Mungu. Ule Mungu wako hafai. Mtukane tu na ukufu na uende mara moja. Lakini Ayubu alitambua, alistahimili, alitambua kwamba Mungu anaishi na anaweza tena. Katika hali ya kunung'unika, Mungu aweze kusikia maombi yako na aweze kuona baraka zako ambazo Mungu alikuahidi. Tuwe watu wa kuacha kunung'unika. Kuna mapigo tunapigwa katika maisha yetu kwa sababu tunamnung'unikia Mungu. Kama vile inatuambia kwamba kwa sababu ya wana wa Israeli kumnung'unikia Mungu, Mungu aliwatumia. Mungu ndiye alikuwa anawaua. Ile manyoka zilikuja, Mungu ndiye alizitumana ili kwa sababu kumnung'unikia, ili ziweze kuwaluma na wakufe. Mungu ndiye alikuwa anawaua. Mungu ndiye alikuwa anawaua. Kuna vitu vingine nasi tunapitia katika maisha kwa sababu Mungu anaona tunanung'unika, anafunga baraka zetu na tunapigwa mapigo ambayo hatutambui tunatoka wapi. Tunaweza kusema kwamba ni wachawi, tunaweza kusema vitu. Nakumbuka juzi juzi nilikuwa ndani ya nyumba, sasa mke wangu anatoka anaenda kazini, mimi naona mimi niko nalala, kumbe alirudi kwa nyumba, alipitia alifungula garage. Nasikia mlango ule unatingizika, nasikia mlango unatembea. Nikasikia boga inaingia. Nikasema hapa ni hatari hapa. Nikatafuta ni kitu kinaingia. Nikatoka chumba za kuangalia nini inaendelea. Nikasikia miguu ya watu inatembea, inatembea huko chini, milango kwa basement kwa inatingizika. Nikasema sikungoja. Nikaanza kwa jina la Yesu, toka shetani. Kusikia mtu kwa nini huko? Ni wewe uko chini. Kuna vitu vingine tunafikiria shetani, kumbe yuko shetani. Hata shetani naye akiona anasema kwamba si mimi siko mle dossier. Haiko mie. Haiko mie, haiko mie. Sikulichokoza tu. Lakini tuwe watu tuache vitu ya manung'uniko katika maisha kama Mkristo. Tambua kwamba ukiendelea kunung'unika, nung'unika juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya watoto wako, jua kwamba Mungu anakuona na Mungu atakufungulia baraka. Mungu atakuwa amefunga baraka zako. Mungu atuhurumie sana. Katika hasara ya manung'uniko, unapokuwa mtu wa kunung'unika, Mungu hatakupa baraka alizokuahidi.
Ataacha mateso juu ya maisha yako. Na katika hali ya kunung'unika, Mungu hatajibu maombi yako na kusikia. Siku ya leo, kama wewe ni mtu wa kuweza kunung'unika kila siku, na kama unasikia neno la Mungu liko linakugusa siku ya leo, tutaomba ushimame ili watumishi wa Mungu waweze kukuombea, waweze kusaidia katika maombi. Hakuna mtu ataniambia katika maisha yake aweze kuyawahi kunung'unika. Juu ya kunung'unika juu ya mume wake, juu ya mke wake, juu ya watoto wake, wala juu ya kitu fulani. Hakuna mtu ataniambia hajawahi kunung'unika. Kuna watu wananung'unika kila siku katika maisha. Unanung'unika kila siku. Maisha yako yote ni kunung'unika. Maisha yako yote ni kulaumu. Maisha yako yote ni huzuni katika maisha. Lakini leo Biblia inatuambia kwamba wana wa Israeli wakamwambia Musa aende kuambia Mungu awaondolee hao wanyoka. Na Mungu wakatambua kwamba wametenda dhambi. Wakamwambia Mungu, Musa akamwambia, akawaombea kwa Bwana, Bwana aweze kuondoa nyoka wa shaba, kuondoa nyoka wa nyoka wa kuteketeza. Manunguniko inakufanya uweze kukosa mbingu, unaweza kufanya ukose mbingu. Manunguniko ni dhambi mbele za Bwana. Huko pale unakuwa mwenye kunung'unika kila siku. Leo ni siku yako, Mungu ameleta ujumbe, pengine ujumbe unakuja kwa sababu yako. Usitie moyo wako mgumu kama haujawahi kulaumu wala haujawahi kunung'unika. Watu wanaendelea kujifariji kila siku na tunakuwa wenye kunung'unika kila siku katika maisha. Tutaomba mama sasa tupatie chorus kidogo. Tupatie chorus kidogo.
Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi?
Asante Yesu.